Wiki 2 tangu soko kuu mjini Garissa kuteketea, wafanyabiashara walioendesha shughuli zao hapo wamesalia kukodolea macho ufukara. Hamza Yusuf alizungumza na baadhi yao waliomweleza masaibu yao.
Bilado Ismail ni mmoja ya wamama ambao wamekuwa wakitegemea mapato kutoka kwa soko kuu la Garissa almaarufu Suq Mugdi. Lakini sasa Bilado akifika sokoni hapa, taswira ni tofauti na si ile ya kujipatia riziki. Sasa ufukara ndio unamkodolea macho. Kisa na maana, soko hili lilishika moto mwanzoni mwa juma lililopita. Ukali wa moto huo haukusaza chochote na kuacha wenyeji wengi akiwemo Bilado ambao tegemeo lao lilikuwa hili bila ya kipato.
La dhihi shacabka Gaaris ma nool yahay mise waa dhaqan yahay? Laakiin hadda waxaan arkaa
Kinachomuumisha kichwa sasa ni vipi atakimu karo za wanawe watano. Wawili wapo chuo kikuu cha Nairobi na karo zao zilitokana na kibarua chake hapa sokoni. Hatua mbili kutoka kwa Bilado ni Bisharo Mohamed, mwathiriwa mwingine.
Ile juzi ile hasara yote tumepata, kuna mtu hata amesaidia ametusaidia, hata amesema nani amepata hasara.
Suala la ukosefu wa zimamoto si la jana au juzi. Daima wenyeji wa Garissa wamekuwa wakilulizazia. Alilosalia kuwapa matumaini nalo naibu wa gavana wa kaunti ya Garissa ni kwamba watajitahidi kujua watalikarabati tena soko hili ili wenyeji wasipate hasara zaidi.
We are establishing a new market, fresh produce market that will be outside the town center.
Licha ya kuwa hakuna huduma zozote zinazotolewa na maafisa wa baraza la manispaa wa mji wa Garissa, wenyeji sasa wamesalia kutegemea serikali kuu na ile ya jimbo ili kushughulikia masuala haya ya dharura. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.